Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bado ni mpya. So nikihitaji hapa inaonekana kama siko serious na maisha. Yeah.
Na ilikuwaje hadi mkafanya naye kazi? Ulimtumia beat akaisikiliza and then akajibu akaja studio au ilikuwaje?
Tena ilikuwa ni K2ga ndo ilisababisha tukafanya na Alikiba. K2ga nitafutaga siku moja hivi, kuna beat hivi nilimtumia. Tena hicho kipindi nilikuwa Arusha. Nilikuwa nimeenda, si unajua ile kupumzisha akili ni sasa unajua tunatumia na ma PC. Kwa nikapiga beat kwenye PC nikamtumia, nikaanza hapa ngoja nimfanye nimtumie K2. Ndio nimtumie K2ga, sasa unakuta yuko na Alikiba. Umeona? So K2ga alivyoisikiliza beat, kumbe yuko na Ali. Akanipigia, bwana njoo tufanye nini kazi. Alikiba akaikubali sana hii beat, so tunataka tufanye collab. Nilivyoenda pale nikafanya naye ile ya ambayo nilikuwa nategemea ataifanya K2ga, akaifanya nani? Ali. So K2ga tukafanya naye kazi nyingine, kwa ndo ilivyokuwa hivyo. Kwa connection nilipitia kwa nani? Kwa K2ga. Sikuwa na ile kwamba nia kusema kwamba nitafanya naye, kwa hiyo ilitokea kama bahati tu kwamba tayari kaikubali beat hivyo nikafanya naye.
Na ulipata wapi namba za K2ga?
Namba za K2ga nilipata, nani ndo alinipa Kimambo, kama mjua Kimambo on the beat, na ndo mtu yani ambaye kanifanya paka mimi naitwa the bad number mixing master, huyo huyo Kimambo.
Kwa kufundisha Kimambo.
Yeah, kanifundisha Kimambo.
Na hadi mmefikia hatua kwamba Kimambo akakupa namba za K2ga. Yaani mlianzia topic gani? Kipi kilikushawishi? Labda kuna kitu kilikushawishi kwa K2ga ndo ukaamua kuomba namba zake.
Kitu ambacho kilinifanya kanipa namba, kwanza aliniona kwanza mimi na future. Sijaingia kwenye game yote kwamba naingia tu ili mradi, hapana. Yaani nilikuwa sana, yani napenda sana hivi vitu. So nikamwambia bro, na kuomba unisaidie namba. Alinisaidia namba nyingi sana za wasanii. Yeye tu ndo alinipa connection za watu. Akanipa hizo namba. Akasema sawa zifanyie kazi. So akanipa, nikaanza kuwapigia moja moja hivyo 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 mpaka nikapata njia ya kufanya nao kazi. Yeah.
Na hadi umekuja kumtumia K2ga beat tayari mlikuwa mmekuwa na mawasiliano ya muda.
Yeah, sio muda sana. Sio muda, nijitambulisha. Si unajua mtu huwezi ukampigia tu simu, hey, naitwa fulani sijui nini. Hiyo beat hiyo hapo, hapana. Lazima uende naye taratibu taratibu, aone kazi zako, afanye hivi hivyo hivyo mpaka nikafanya naye kazi.
So baada ya kumtumia beat na akakwambia njoo tufanye, ilichukua muda gani kwanza yeye kureply kwamba hii beat alikaikubali?
Haijachukua muda. Nilimtumia ilikuwa saa 6 ya usiku. Huyo saa 6 akanijibu. Ilikuwa usiku, akasema nakuomba kesho uje tufanye. Alafu niko Arusha huko. Hiyo hiyo siku nikapanga ratiba za kurudi. Sasa unajua nilikuwa sijaenda kikazi, nilikuwa tu nimeenda ku refresh mind, umeona. So nikaamka asubuhi
Kwa baada ya kuisikiliza na kukwambia kwamba njoo tufanye kazi, kipi kikusababisha wewe uandae safari ya faster? Ni kwa sababu K2ga akakuita au umesikia jina fulani kaikubali?
hapana, hata kama ingekuwa ni yeye, hata kama isingekuwa isingepitia kwamba Ali ameniita ili tufanye kazi, ingekuwa tu ni yeye. Maana unajua ukifanya na K2ga ndo tayari jina lako linafanyaje, linaendelea kusikika. Sasa siwezi nikazembea eti kwa sababu ni K2ga kanita. Yule K2ga tayari na yeye mwenyewe ni mtu mkubwa, umeona, anajulikana. So jingo langu pale nikitia the bad number, umeona, ikisikika hata kwa K2ga ni vizuri pia. So nilifurahi alivyoniita, na ni pia nilivyofurahi sana aliniambia Ali amekubali, njoo fanya naye.
Kwa mlivyoenda kufanya kazi pale, mmefanya project mbili.
So project mbili tu bro. Kwa hiyo siku nilifanya project tatu.
Mlifanyia hapa Dreamcash au ulienda kwa Ali?
Nilienda pale kwake. Yeah. Mmoja ambao nimefanyia hapa. Kuna moja tu hivi, si nisemeje? We. Asiwezi nikaitamka hiyo siku, sorry. Unajua mimi sijipangii, mimi sio mwachiaji wa nyimbo, nilikuwa nataka
Kwa zote tatu ulifanyia pale pale kwa Ali.
Ya, zote tatu nilifanyia pale pale. Yeah.
Na zote tatu ni za msanii mmoja au ni za wasanii tofauti kwenye ile label?
Wasanii tofauti. Yeah.
Ulivyofika pale na baada ya kukaribishwa, kipi ambacho ulifurahia sana katika mazingira uliyoyakuta?
Nilifurahia kwanza kukutana na wasanii ambao unajua kuna ile ndoto kusema sasa nitafanya na huyu, nitafanyeje ili nimpate huyu. Hicho kwa kwanza nilifurahia alivyonikaribisha vizuri, nilienjoy kwingi, utani mwingi, unajua hicho kitu ni enjoy sana. Unajua kuna watu unaenda sehemu akuvimbie, yani unaona yani akusupport kwa kila kitu. Unafanya unamaliza unaondoka. So kwa pale nilifurahia sana. Enjoy. Yeah.
Okay. Na unaamini kwamba kazi ambazo umezifanya pale ni kazi ambazo zitakupush wewe katika muziki wako au katika biashara zako, katika talent yako kwa kiasi gani?
Zitanipushi kwa kiasi kikubwa sana. Maana mtu kama Ali sio mtu mdogo, unajua. Akiachia nyimbo yake hiyo ikienda, hata kama isipoenda sana, lakini tayari wewe tayari kuletea nini wateja, umeona? So hivyo yani mimi na furahi sana, na enjoy.
Baada ya kufanya kazi na Ali, mlivyofika mwisho, au baada ya kufanya kazi na wale wasanii mlivyofika mwisho, kuna kipi ambacho mlizungumza cha mwisho kabisa baada ya kumaliza, unaanza kufunga pisi yako usepe?
Kitu cha mwisho nilichosema, sema brother, nashukuru sana, shukrani sana. Ni jambo tu la kumshukuru, unajua. Kupatana na mtu kama yule sio rahisi. Kuna wengi sana wanahitaji hizo nafasi lakini hawazipati. So kwa kuwa mimi nimepata hiyo nafasi nilifurahi sana na nilienjoy. Nikamshukuru, tukaongea naye, akaniambia unaweza. Sasa wewe ndio unatumia tumia mabiti, nitakuwa nafanyia kazi. Hivyo ndo mwisho alisema hivyo, nikasema shukrani.
Ulipata nguvu ya kuomba hela badi au ndio ulichanganyikiwa ulivyofika pale?
Hapana. Hapana. Yaani ukienda kwa msanii mkubwa ukianza kutanguliza mambo ya hela tena, hiyo sio kweli. Yaani kakuita, umemtumia biti mwenyewe, amekuita kwa rafu yake mwenyewe, njoo tufanye. Alafu unafika pale unamaliza unamwambia naomba hela. Kwa mimi ambaye mimi nahitaji niwe na jina kubwa. Unaona? So naamini tu pesa ndapata, na pesa bado naendelea kupata mpaka sasa kwa hao hao wasanii ambao wanaachia achia nyimbo, umeona? So nikisema sijasema kwamba naenda pale tumemaliza project eti nimwambie Ali naomba kidogo, hapana. Hiyo alinipa tu kidogo ambacho mimi sikumuomba. Sikumuomba kikweli. Akanitumia kwenye simu. Hivyo. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye dream yako ya kazi yako hii, nani msanii ambaye unafikiri ukiwa naye ndo unakuwa umekamilisha?
Siwezi, ninaweza nikasema ni wote. Ila ni ni wote. So wote, kila mmoja ana nani yake, ana vitu vyake mwenyewe, umeona? So nikikaa na Kayumba na enjoy, nikikaa wasanii wengi sana mimi na enjoy nao kufanya na kazi. Sijui sasa wakiondaga huko wanakuaje. So
Si hao ushafanya nao kazi, lakini kuna wale ambao hujafanya nao ambao una wish kwamba nifanye na hawa sasa ili niweze kukamilika kuwa original Bad Number. Unadhani nani ambaye umembakiza kwa sasa?
kufanya na mtu kwamba kusema kwamba kufanya na mtu ili niwe bad number, hapana. Anaweza akaja tu msanii mdogo tu underground, umeona? Anajua zake kuimba. Huyo ndio anaweza akakupa jina kubwa, umeona, ambalo hukuwahi kutegemea akiachia nyimbo yake. Kuliko hata wewe ambao unafikiria kwamba nikienda kwa mtu fulani atanipa jina kubwa, hapana. Hao ni watu ambao walioenda mjini, umeona? So hata kama ukifanya naye ndio utasikika. Lakini mimi napokuja kusema kwamba msanii mdogo anaweza akafanya kitu chake na wewe ukapata jina na ukapata hela zaidi, yani hata labda kufanya nao hawa hapa. Ndio nishafanya nao, lakini msanii mdogo anaweza kukuletea hela nyingi sana kuliko hata hawa ambao kidogo washatangulia, maana wana majina yao bro. Unaona? So mimi sina jina. Na jina ambalo kweli limeenda lakini halijaenda kama watu wengine, umeona? So msanii mdogo yuko hivi. Msanii mdogo nyimbo yake ikienda hajatambulika kwa watu. So watu wanasema msanii nani nani huyu nani huyu? Tofauti tena labda Harmonize akitoa nyimbo anajua Harmonize. Anaenda tu anafanya, ana play, ana peruzi, imeisha. Sasa msanii mdogo lazima atamtafuta, afanye fanye mpaka atafika mbali sana kutokana na ule udogo wake, maana ametoa kitu kikali na watu wamekukubali pia. So atazidi kwenda mbele zaidi na wewe pia utasikika sana kupitia kwa hao hao watu. Wamenielewa? Yeah, hivyo ya.
Msanii gani ambaye bado umemfanyia sasa hivi ngoma ambayo wewe unaamini kila ukisikiliza uichoki?
Fobi.
Ngoma gani?
Muda.
Na why umemfanyia Fobi pekee?
Yaani huyo ni msanii ambaye nimefanya ngoma yake ikatembea na nikaenjoy. Unajua kuna yani SS sijui nisemeje, yani Fobi nimeenjoy naye sana. Unajua ngoma yake imetembea muda, tumefanya naye vizuri. Yaani ndio nyimbo ambayo pendwa, naipenda sana. Lakini pia na zingine ambazo nazipenda ni nyingi sana, lakini ya Fobi naielewa.
Yeah.
Ni mara ngapi ushawahi kumtumia Diamond beat?
Na tufanye kawe karibia, no, sikumbuki mara ngapi, sikumbuki. Labda
Amewahi kujibu mara ngapi? Amewahi kujibu mara ngapi?
ananijibu mbona? Ni ananijibu sio mara moja mara mbili. Anaweza akachelewa kujibu ila akanijibu labda kesho au baadaye akanijibu hivyo yani. Umeona? So hivyo ananijibu vizuri tu mbona. Yeah.
Kwa wasanii wa kike hawa, msanii gani, msanii nani na nani umewahi kufanya nao kazi pia?
Kama nilivyokuambia nani Mawasama, Zuchu.
Zuchu umepiga naye?
Yeah, nimefanya naye. Nimefanya naye. Hivi bro, unajua mimi siongei hivi kwa niaba ya kusema kwamba natafuta sijui, unajua watu washazoea mtu ukiongea kitu wanajua unaongeza na nini na chumvi. Umeona? So tushazoea hivyo. Mtu unapoongea inabidi uangalie sana maneno yako. Pia na mimi najitetea kwa upande wangu. Mimi nimefanya na wasanii wengi sana lakini bado hawajaachia nini project. Unajua yeah, hazijaachiwa bado.
Project ambazo hazija.
So nimefanya na wasanii wengi na siji proud na sitaki sijui kuonekana sijui nini, lakini nimefanya na watu wengi sana. Watu wengi sana. Na hivi wataachiaga nyimbo tu ndo watu watakuja kuamini. Nimefanya na watu wengi sana.
Role model wako katika hii kazi yenu ni nani?
Role model wangu. Naweza kusema mimi nishakwambia kimambo bro.
Ukimuondoa Kimambo, kwa sababu Kimambo ni master wako, ni mwalimu. Tukimtoa Kimambo kwa sababu Kimambo ni kama baba. Sasa taja baba mwingine bora katika hii kazi ambayo unamuona nje ya yule aliyekuzaa Kimambo, nani mwingine unamkubali?
Ambao nakubali ni wengi maproducer. Ni wengi, Liza, Stukizi. Na unajua aleni, unajua nilivyofika Dar nilifikia kwa Zest. Huyo ni mmoja wapo pia, ni yeye mwenyewe alinipush. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.